Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 mighty name of Jesus. Basi msifanane na hao,
Therefore do not be like them,
maana Baba yenu anajua mnayohitaji
for your Father knows the things you have need of
kabla ninyi hamjamwomba.
before you ask.
Tunamwona Yesu analiingiza kundi lake kwenye maonyo,
We see Jesus is warning his disciples.
na hapa anawaonya wasifanane na watu fulani,
And in this case is warning them not to be.
kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta,
For after all the things the Gentiles seek,
kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote.
for your heavenly Father knows that you need all these things.
Tunaona kwenye maandiko haya yote niliyoyasoma,
Consider. We see in all the scriptures we have read,
Yesu anataka kulitofautisha kundi lake na kundi la mataifa.
Jesus wants to make a difference between his group and another group.
Anasema msifanane na hao.
He says, therefore, not be like them.
Sababu gani?
Why?
Anasema kwa sababu Baba yenu wa mbinguni
Because your Father in heaven knows all that you need before you ask.
anajua mnayoyataka kabla hamjaomba. Na anakuja kusisitiza tena huku chini, anasema sikilizeni tena, anayajua hayo yote mnayoyahitaji
And it's coming to emphasize down there. Say, listen again. For after all the things he knows, before you ask.
kabla hamjamuomba. Evangelist, unataka kuongelea nini leo?
Evangelist, what you want to talk about?
Nataka kuongelea kitu hichi, mtazamo sahihi kuhusu maombi
I want to talk about the right perspectives about prayers that will give you a breakthrough.
utakaokupa hatua zaidi. Mtazamo sahihi kuhusu maombi utakaokupa hatua zaidi.
The correct perspective about prayers that will grant you a breakthrough.
Kuna mtazamo ambao kanisa ama watu wa Mungu wamekuwa nao
There is a perspective in the church about prayers.
kuhusiana na maombi. Si mtazamo mbaya, lakini ni mtazamo ambao umewazuia watu kwenda viwango vingine vya kimaombi.
It's not a bad perspective, but it's a perspective that has hindered people from moving upward.
Na ni mtazamo gani, evangelist?
And what is this perspective?
Ni ule mtazamo unaoona maombi
It's a perspective that look at prayers
kama alama pekee ya kupeleka mahitaji mbele za Mungu.
as the only mark of sending the needs before God.
Si vibaya, lakini mtazamo huo umewazuia watu wengi kwenda viwango vingine ambavyo Mungu anataka.
It's not bad, but this perspective has stopped people from moving to higher levels that God wants.
Maombi si alama pekee ya kupeleka mahitaji mbele za Mungu.
Prayers is not the only perspective to send needs to God.
Ameonya Yesu, anasema hayo mnaoyaomba, maana ninyi ni watoto wake, anajua mnayahitaji.
Jesus has warned, saying the things you ask, because in the long way, you are children. God knows that you need them.
Kwa taarifa yako nikwambie leo, Mungu anajua unataka nyumba.
Let me tell you, God knows you need a house.
Mungu anajua unataka gari.
You need a car.
Mungu anajua unataka mume.
You need a husband.
Mungu, ile ya kwamba umekuwa mtoto wake, anajua unataka kuinuliwa.
The fact you are the son, he knows you want to be lifted.
Sasa usibaki kwenye mtazamo huo tu ya kwamba maombi ni njia ya kupeleka mahitaji.
So don't limit yourself that perspective. That the prayer is only for your issues.
Kuna kiwango ambacho hautaenda.
There is a level you shall not reach.
Tunao watu wengi ambao ni waombaji wazuri wakiwa wana shida,
We have many people who pray when they have problems.
lakini shida zikiisha huwezi kuona wanaomba.
But when the problems end, they stop praying.
Waombaji wazuri wakati wanataka wainuliwe vyeo vyao,
They pray when they need promotion.
lakini baada ya vyeo vyao kuinuka huwezi kuwaona wanaomba.
But after the promotion, they don't pray again.
Kwa nini? Wao wanachojua kwenye mitazamo yao, maombi ni njia pekee ya kwenda kutaka kwa Mungu.
What they know is the prayers is the only thing before God.
Lakini kuna kiwango kingine Mungu anaweza kufikisha ambacho unajua ya kwamba as far I am his own son, he is concerned over my life.
There is a level God can take you to, that you know that Mimi kwa vile ni mtoto wake, anahusika na maisha yangu.
Wewe ni baba, si ndio?
Ndio.
Hapo ulipo kichwani najua una mambo mengi sana unawaza juu ya watoto wako.
Ni kweli kabisa.
Eh?
Ni kweli.
Hivi unafikiri wao wanawaza? Eh?
Hawawazi.
Wao wanajua baba,
Yupo.
lakini wewe unaacha kuwaza
Nawaza kila siku.
kwamba utafanyeje mpaka watoto wako wakae sawa. Wao wanajua school fees italipwa, baba yupo, anayo au hana, lakini atalipa. Wakati mwingine wanalala usingizi mzito, lakini we ulali. Unawaza nitapata wapi fedha ya kutosha niwalipie namna hiyo. Kama ambavyo watoto wako hawana wasiwasi wakikukumbuka we upo na we ni mwanadamu wa mwili wa damu na nyama, ndivyo ambavyo kanisa linapaswa lisiwe na wasiwasi likikumbuka Mungu yupo. Yesu anawaonya, anawaambia watu msifanane na watu hao.
Jesus is warning them, saying, don't be like them.
Kwa tafsiri nyingine, msiwe na mtazamo ya kwamba maombi ni sehemu ya kuchukua tu.
In other words, the prayer is not only the place to receive.
Ingia kiwango kingine cha kumtambua Mungu kama Baba. Hiki kitu huwa kinanipa moyo sana, na hichi ndicho kitu kinanisababisha kutunza sana mahusiano na Mungu kuliko kuomba, kwa sababu ninajua ya kwamba Baba anajua nataka huduma yangu itanuke, anajua ya kwamba nataka niwe na fedha, anajua sitakuwa na machozi kumwomba Mungu fedha, anajua nikiwa natindika nitamrudia nikimtafuta kama Baba, anajua atafanya.
This is, amen.
Mungu anajua unataka kupona.
God knows you need to be healed.
Mungu anajua unataka kuinuka.
You need to be lifted up.
Mungu anajua unataka kubarikiwa.
You need to be blessed.
Mungu anajua hata kabla haujaomba anajua.
God knows before you ask.
Sema anajua.
God knows.
Zamani tulikuwa tunasema Yesu ajua shida zetu, haweza kutuokoa, hapana rafiki kama oh, yupe.
Rafiki kama Yesu peke you pay.
Haleluya, yupe. Yesu anajua unataka promotion.
He knows you need promotion.
Yesu anajua unataka kuinuka.
He knows you need to be lifted up.
Hii ukishakuwa nayo kichwani, utaitafuta nafasi ya Baba, utamwamini Baba.
When you have this in your head, you will seek the position of the Father. You will trust him.
Nazungumza kwa habari ya mitazamo sahihi,
I speak about the correct perspective about the prayer point.
kwa habari ya maombi. Hatari ya kuomba maombi ya mahitaji tu.
The danger of praying only for things you need.
Unaweza kuta unaomba vitu ambavyo mbingu ikikutazama kwa wakati huo sivyo unavyohitaji,
You can ask for things, but when heaven looks at you, are not the ones.
na utaamini kwamba vitakuja na hutaviona, kwa sababu Mungu hafanyi kwa sababu anataka kukupendezesha.
And you will believe they will come to you. You never receive them. Because God does not do to please you.
Anafanya sawasawa na mapenzi yake.
God does according to his will.
Anasema mkiomba neno lolote sawasawa na mapenzi yangu nitafanya.
If you ask anything according to my will, that I will do.
Kwani hujasoma maandiko?
The Bible says,
Yesu anasema mnaposali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Jesus said, when you pray, pray as this: Our Father in heaven, hallowed be thy name. Let thy kingdom come.
Alafu anaongeza sema mapenzi yako yafanyike.
It says, your will come.
Unaona, Yakobo anasema mwaomba wala hamjibiwi
James said, you ask and you receive no answers because you pray in the wrong way.
kwa sababu mwaomba vibaya. Vibaya namna gani?
How?
Mwaomba kwa tamaa zenu wenyewe, ili mpate kuvitumia kwa tamaa zenu wenyewe.
You pray for your own lust. So at use them for your own lust.
Unaweza kawa unamsubiri Mungu kwenye uzao na unaendelea kulia kabisa, Mungu nipe mtoto, Mungu nipe mtoto.
You can be waiting God for the fruit of them. And you continue, God give me child.
Lakini kwa wakati huo Mungu anachokiona ni kwamba si wakati sahihi wa kukupa wewe uzao.
But at that moment, God knows that's not the right time for you to have a child.
Si hitaji ambalo analijua kama baba.
That is not the need that God knows as the Father.
Kama wewe baba ndiye kutolea mfano tangu mwanzo, simama.
As the one, as you Father, whom I used the illustration before,
Najua unayajua mahitaji ya watoto wako.
I know you know the needs of your children.
Watoto wako wana umri gani?
24,
24. At least hao achana wa mwisho kabisa.
miaka 15.
Oh, tuongelee huyu wa 15 huyu ambaye bado unamwazia anatakiwa asome.
Ndio.
Halafu kesho anakuambia serious, amekuita kikao, baba nimekuja hapa na mazungumzo na wewe. Karibu mwanangu na kusikiliza. Ninataka uninunulie range. Mbona mzee unijibu?
Nitaongea naye, nitamwambia
Kama alivyo kimya huyu baba alivyoshindwa kujibu, ndivyo ambavyo Mungu yuko kimya kwenye majibu yao.
In the same way that is finding it hard to respond,
So tutakuwa tunaomba, tutakuwa tunaamini kabisa kitatokea.
so we shall be praying, we shall be believing that it's going to happen.
Lakini mbingu ikiangalia inasema hapana.
But when heaven looks it, it says, no, this is not.
Nafikiri kuna kitu unakitaka ambacho sio hicho unachokitafuta.
I think there's something you need more. That is not this one concerned.
Yaani kwenye mahitaji ulionayo hauwezi kujishughulisha zaidi ya Bwana anavyojishughulisha juu ya maisha yako.
In your need, you cannot be concerned more than God is.
Wengi tunajishughulisha na ndoa zetu, tunajishughulisha na huduma zetu, tunajishughulisha na vitu vyetu, na vikikwama tunaendelea kupeleka kama mahitaji mbele za Mungu.
Some are concerned about your marriage. We are concerned about ministry. We are concerned about things. And we continue to not knowing that we are concerned ourselves.
Kumbe tunajishughulisha wenyewe. Maanake ni tafsiri ya kutokumtambua Mungu kama Baba.
That means you don't recognize God as a father. Plenty.
Kuna watu walifanikiwa kutembea na Mungu katikati ya umaskini,
Some people were with God during the poverty, but in riches, they did not walk with God.
lakini katika utajiri hawakutembea naye. Walifanikiwa kutembea na Mungu katikati ya magonjwa.
We were able to walk with God when they were sick.
Hiki Mungu alimfanyia Mtume Paulo,
This was what God to Apostle Paul.
akapofusha macho, halafu Paulo akawa anaenda mbele za Mungu kila siku.
He made his eyes. So Paul went before God every day.
Baba, ondoa.
Daddy, remove this, remove this, remove this.
Baba, mimi ni mtumishi wako.
I'm a servant.
Wakiniona mdhaifu wa macho watasemaje?
When I'm weak in my sight, God said, my favor is sufficient.
Bwana akamwambia, wema wangu na fadhili zangu zinakutosha. Unajua habari mbaya ni nini?
Do you know bad news?
Unaweza ukawa mgonjwa na Yesu ni mwokozi wako.
You can be sick and God is your savior.
Unaweza ukawa maskini na Yesu ni mwokozi wako.
You can be poor, Jesus is your savior.
Unaweza ukawa hujaolewa na hadi ukafa hujaolewa, lakini Yesu ni mwokozi wako.
You can be single and you die single, but Jesus is your savior.
Ingawa unasikia ni kama hasira hii. Kuna watu wengi kwa kutokujua namna hii wamejikuta wanatembea na Mungu wa msimu,
For not knowing this, many people have walked with God seasonally.
kwa sababu matatizo ndio yanakusukuma kumtafuta Mungu. Uwe na uhakika matatizo hayatakayaishe.
Because if problems are pushing you to seek God, no, for sure, problems never end.
Na hii inatokana na mtazamo usiofaa ya kwamba maombi ni njia ya kuhitaji tu.
And that comes from a bad perspective. That prayer is the only point for needs.
Evangelist, unamaanisha nini? Hii ndio mitazamo sahihi kuhusu maombi.
These are correct perspectives about prayers.
Moja, maombi kama alama ya mawasiliano
One, prayer is a sign of communication with God.
na Mungu. Kama ambavyo unajisikia kuongea na mpenzi wako,
As you feel good to converse with your beloved ones.
na ukiongea naye unajisikia moyo umeburudika, una amani.
And when you are conversation, you feel peaceful and happy.
Kama ambavyo unajisikia vizuri kuongea na baba yako.
And you feel good to talk to your father.
Usipomsikia baba wiki moja, ukimpigia simu asipopokea, unasikia hadi kulia machozi.
If you don't talk hear from your father, you feel like crying.
Kama ambavyo unajisikia vibaya kuongea, yani usipoongea na yule umpendaye toka moyoni husikii kuendelea mbele. Sio kama kuna watu wananielewa kitu nasema.
As you don't feel good if you don't talk to your beloved ones.
Ndivyo ilivyo maombi, ni alama ya mawasiliano na Mungu.
In the same way, prayers are the mark of communication with God.
Najua unajua maana ya mawasiliano.
I know you know the meaning of communication.
Utasema na yeye utampa nafasi ya kusema.
You will say, and you'll give another person a chance to say,
Sasa je, unayajua maombi kama alama ya mawasiliano na Mungu?
do you know,
Haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Ngoja nikwambie alama ya pili ya maombi. Maombi kama alama ya ushirika na Mungu. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu,
stay in me and I in you.
kama vile tawi lisilivyoweza kuzaa peke yake
If the branch cannot bear fruit alone,
lisipokaa ndani ya mzabibu,
if it's not with the vine.
kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
And so you, if you are not with me, your level to pray
Kiwango chako cha kuomba kinaashiria kiwango chako cha mahusiano ulichonacho na Mungu.
relate to the level of relationship with God.
Haiwezi kuwa zaidi ya hapo.
It won't be more than that.
Tunawaona watu kama kina Daniel.
We see people like Daniel.
Vita iliinuka kwa sababu ya maombi yao. Sema, hawa majamaa huwa wanasimama wanaomba tena kinyume na miungu yao, wakakamatwa.
There is a battle. These guys, they were arrested.
Mbiu ikatangazwa, haiwezekani mtu mwingine yeyote aombe kinyume na Mungu huyu tuliyemuumba. Daniel akasema, kama ni ishu ya maombi, nimejua maombi ni sehemu ya mahusiano yangu na Mungu. Anapanda juu ya gorofa, anafungua madirisha yanaelekea Yerusalemu, alafu anakaa hapo, yakapakakakaka, yakapapakakakaka. Watu wakamsikia Daniel anavyoendelea kuomba. Taarifa zikakusanywa za halisi. Kilichosababisha akamatwe ni nini? Maombi yalitafsiri ushirika aliyokuwa nao na Mungu.
What made him to be accused is the prayers interpreted his relationship with God.
So maombi, kiwango chako cha maombi
So your prayers, the level of relationship.
kinatafsiri kiwango chako cha ushirika na Mungu.
Your prayers interpret your level.
Kama huwezi kuomba, manake huwezi kuwa na ushirika na Mungu.
If you can't pray, you don't have a relationship with God.
Na Yesu aliweka standard at least
And Jesus laid down a standard, at least 1 hour.
saa moja.
It's impossible to go above that.
Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine, adui akipiga maombi ameondoa ushirika na mahusiano na Mungu.
In other words, if the Enemy attack your prayers, they removed relationship.
Nawapenda sana kina Daniel. Nawapenda sana kina Daniel.
I love Daniel.
Kina Daniel waliposemeshwa namna hiyo, waliingia juu ya vyumba, wakafungua madirisha.
When they were accused, they got in the room, they opened the windows.
Tena maandiko yanasema wakaongeza mara tatu, wakaomba asubuhi, wakaomba mchana, wakaomba jioni, wakakamatwa wakapelekwa kwenye matundu ya simba. Mungu akawatoa huko wakawa salama. Sikiliza, kiwango cha maombi unachoomba kinatafsiri kiwango cha ushirika ulicho nacho.
Listen, your level of prayers interprets your level of relationship with God.
Hii kuonyesha kwamba kuomba si kupeleka mahitaji tu.
This will show you prayers is not only to send your needs.
Kuomba inapeleka pia ujumbe ya kwamba bado uko bond,
Prayer sends a message that you are still in connection with God.
bado umefungamana na Mungu, bado umeshikamana na Mungu, bado kuna kitu kinaendelea kuzalishwa ndani yako.
You are still connected with God. You are still interwoven with God. There is something being produced inside of you.
Nataka nikwambie katika jina la Yesu aliye hai, ukielewa yanayokuambia kuna vitu utaomba vitakuja.
I want to tell you in the name of Jesus. If you understand, you will not pray for certain things, but they will come to you.
Angalia namna unavyoomba, kuna tafsiri ushirika ulionao na Mungu.
See the way you pray. It interprets your intimacy with God.
Namba 3, maombi kama alama ya kujidhabihu. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Here we don't only mention prayers.
Hapa sio maombi tu.
Here we see someone who give himself as a living sacrifice. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba.
Now it came to pass, he went out to the mountain to pray.
Ili kuomba.
To pray.
Neno mlima hapo nafikiri unajua mlima.
The word mountain here is
Mimi nimepata neema ya kwenda mahali ambapo Yesu alienda kufunga siku 40.
have the grace to go to where Jesus fasted for 40 days.
Anafahamu mke wangu hatukutembea na miguu kwa sababu ni mbali.
My wife knows we did not walk on foot because it's far.
Kuna winchi zimefungwa kutoka hapo chini, huko chini mpaka kule juu. Tunakaa kwenye winchi, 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 winchi mpaka pale ambapo Yesu alienda kufunga.
There are lifts being are set in places.
Tukafikishwa kituo cha kwanza, mnaanza kutembea tena.
So we're taken to one spot.
Unaingia kule ndani mpaka unaangalia unasema kama ni mimi Bwana Yesu kweli sijui kama ningefika hapa. Na yeye ameenda kukaa huko siku 40.
So he was there for 40 days.
So maombi si tu alama ya kupeleka mahitaji. Maombi ni alama ya kujidhabihu. Ukishindwa kuomba umeshindwa kujidhabihu.
So if you fail to pray, you fail to offer yourself a sacrifice.
Na usiombe tu Mungu nisaidie niombe. Maombi yanahitaji maamuzi.
Prayer need decision.
Akakesha usiku kucha.
And he continued all night.
Ni Mkristo gani hapa ambaye amewahi kuomba kuanzia usiku mpaka asubuhi?
What a Christian have been praying from evening to morning.
Maandiko yanasema Yesu Kristo alikesha mpaka asubuhi.
The Bible says Jesus Christ, he continued all night in prayer until morning.
Mpaka asubuhi. Prayer is a sign of sacrificing yourself.
Maombi ni ishara ya kujidhabihu.
Katikati ya usiku wa manane unaacha kitanda dada.
Amidst midnight, you leave your bed.
Katikati ya usiku wa manane unaacha kitanda, unaacha mke wako hapo kitandani, unaacha mume wako hapo kitandani.
At midnight, you leave your husband, your wife, and you get in prayers.
Alafu unaingia kwenye maombi. Unaomba mpaka usikie kitu kimetokea.
You pray until you see something is happening.
Ukijaribu hichi ninachokwambia, katikati ya wanadamu watu watakuiga.
When you try this, amidst men, people imitate you.
Nyie wote mmekaa hapa mnanisikiliza, sio kwa sababu mimi ni mweupe,
People, all of you listen to me not because I'm white, not because I'm somebody,
sio kwa sababu mimi ni nani, ni kwa sababu I sacrifice myself.
because najidhabihu.
Kama mimi Mungu ameweza kunisababisha nikakukusanya wewe, na wewe kakusanya wako.
If God can cause me to gather you, you can gather your own.
Ni kwa sababu ni kwenye maombi tunapata mafundisho haya.
It's because in prayers we have the revelation.
Tunaisikia sauti ya Mungu, tunasikia kushibishwa, tunasikia kuendelea mbele.
We hear the voice of God. We here to be satisfied. We are to move forward.
Na ndio maana huwezi kukuta muombaji anayejua namna ya kuomba akakata tamaa, haiwezekani.
This one, the one who prays cannot give up.
Umekata tamaa ni kwa sababu wewe ni muombaji wa engo ya mahitaji peke yake.
You give up because you pray only for needs.
Haujajua maombi ni alama pia ya kujidhabihu.
You don't know prayer is a sign of sacrifice.
Na unapojidhabihu haujionei huruma.
And when you sacrifice yourself, you don't sympathize.
Unasema liwalo na liwe.
You said, come what may.
Huu ni usiku wa manane, lakini Yesu yuko mlimani.
This is the midnight, but Jesus in prayer mountain.
Na sio aombi dakika moja alale.
Not for 1 hour.
Alikuwa anaomba mpaka asubuhi.
He prayed until morning.
Na asubuhi anaamka, anaenda kutafuta vipofu, viwete.
And morning walks up. He go to seek the blind, the cripple.
Wewe unalala namna hiyo unataka viwete watembee?
You sleep and want the cripples to walk.
Unalala namna hiyo unataka ndoa ipone?
You want the marriage to be safe.
Yesu mwenyewe aliye kielelezo chetu, he was a man of prayer.
Jesus, who is our illustration, alikuwa ni mtu wa
Namba 4, maombi kama alama ya unyenyekevu na kujishusha kwa Mungu.
prayers is a mark of humility before God.
Kwanza unapoomba ni alama ya kwamba unatambua kuna Mungu mbinguni
When you pray, you recognize there is God in heaven
na unaiheshimu nafasi yake.
and you honor his position.
Kwa hiyo Kiwango cha unyenyekevu ulichonacho
So your level of humility
kinafungamana na kiwango cha maombi ulichonacho.
is connected with the level of prayers you have.
Ukijiona we ni muombaji na una kiburi, we ni mwigizaji.
And remain disobedient.
Kwa sababu maombi yanatambulisha kiwango cha juu sana cha unyenyekevu.
So prayers introduce the highest level of humility.
Tano na mwisho, maombi kama alama ya uaminifu. So kushindwa kuomba ni tafsiri ya kukosa uaminifu.
So failing to pray, it means you miss.
Bwana yu karibu na wote wamwitao,
The Lord is near to all who call upon him.
wote wamwitao kwa uaminifu.
To all who call upon him in truth, faithful.
Uwezi ukadumu kuwa muombaji ukakosa uaminifu.
You cannot maintain in being a prayer person missing faithfulness.
Na ukiona we ni muombaji usiye mwaminifu hata kwenye maisha ya kawaida, ni tafsiri ya wazi we ni mwigizaji.
If you're a prayer who is not faithful, faithfulness.
Nahitimisha hivi,
I conclude like this.
si vibaya kuyaombea mahitaji yako, lakini utajizuia kwenda viwango vingine vya kimaombi.
It's not bad to pray for your personal needs, but to limit yourself moving to other levels of prayers.
Na Bwana anasema msifanane na hao. Maana yake katika scenario ya namna hiyo, maana yake ndani ya kanisa kuna watu Mungu amewatenga.
And God said, not be like them. That means in church, God has set aside certain people.
Hawajanielewa. Katikati ya jamii kuna watu amewatenga. Anasema hao msifanane nao.
He says, don't be like them.
Wao wanahangaika kwa sababu ya mahitaji yao, kwa sababu Baba yenu aliye mbinguni anajua mnachokitaka.
Don't be like them.
Cha msingi unapoenda kumuomba mahitaji yako,
The most important thing when you go to pray,
jaribu sana kuangalia ndicho anachokijua unachokitaka.
try to balance
Kuna baraka ambazo Mungu anaachia kwenye taifa,
the blessings that God released in the nation.
lazima zikufikie wewe na watoto wako.
They must trickle down to you and your children.
Kuna baraka ambazo Mungu anaachia kwenye taifa, lazima zikufikie wewe na watu wa kwenu.
The blessings in the nation, they must reach you and your children.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya nchi ya Tanzania.
Father, in the name of Jesus Christ, thank you, the country of Tanzania.
Hebu kila mmoja aombe. Asante kwa ajili ya uaminifu wako.
Thank you for your faithfulness.
Asante kwa ajili ya viongozi wetu.
Thank you for our leaders.
Asante kwa ajili ya ulinzi.
Thank you for protection.
Asante kwa ajili ya utetezi.
Thank you for defense.
Tunasimama hapa, tunaleta taifa hili mikononi mwako katika jina la Yesu aliye hai.
We stand to bring this nation before your throne. In the name of living Jesus.
Uweza wako na nguvu zako Bwana, mamlaka yako na utetezi wako, katika jina la Yesu Kristo.
Your ability and your power, your authority and your defense. In the name of Jesus Christ.
Ponya taifa letu, linda taifa letu, bariki taifa letu katika jina la Yesu.
Heal our nation, protect our nation, bless our nation. In the name of Jesus, we announce it now.
Tunatangaza heri kwenye taifa, baraka zote zinazopita juu ya taifa unazoziachilia juu ya watoto wako zikawapate, zikawakute.
All the blessings which are all this nation that will release upon your children, should trickle down them, should reach them.
Linda mipaka yetu, achia baraka juu ya taifa letu katika jina la Yesu.
Protect your boundaries, release the blessings upon the nation. In the name of blessings, we speak grace, we speak success, we speak protection, we speak unity, our operation in this nation.
Tunaita neema, tunaita mafanikio, tunaita ulinzi, tunaita umoja, tunaita ushirikiano kwenye taifa la Tanzania kwa jina la Yesu.
In the name of kwa jina la Yesu, we call unity, we call solidarity, nation of Tanzania.
Msema kwa jina la Yesu. Tunaita umoja, tunaita mshikamano kwenye taifa la Tanzania kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, bless your nation, lift your nation, remember our nation.
Libariki taifa letu, liinue taifa letu, likumbuke taifa letu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, and the blessings of this nation will follow me.
Na mbaraka wa taifa utanipata mimi, nitabarikiwa na rasilimali za nchi hii kwa jina la Yesu.
I'll be blessed and all the resources of this country. In the name of Jesus, I'll be blessed with the systems of this country.
Nitabarikiwa na mifumo ya nchi hii kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I connect with the systems of the blessings that the Lord is releasing upon the nation.
Ninajiambatanisha na mifumo ya baraka ambayo Bwana anaachia juu ya taifa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, let announce in this country, Mwataibariki.
Nami natangaza katika nchi hii Bwana atanibariki, katika nchi hii Bwana ataniinua, katika nchi hii Bwana ataniongeza katika jina la Yesu.
In this country, God bless me. In this country, God lift me up.
Najiambatanisha na baraka, najiambatanisha na mbaraka wa taifa.
I connect myself in the blessings. I connect myself with the blessings.
Sema, e Bwana, neno lako linasema tuitakie amani Israeli.
Amen. Hey, Bwana, when I say, we wish peace, Israel.
E Bwana, tunaitakia amani nchi hii takatifu, kama ambavyo ulimbariki Ibrahimu, ndivyo ambavyo utanibariki na mimi, kama ambavyo uliwalisha kwa mana, na mimi utanilisha kwa mana, kama ambavyo uliwatetea njiani kila wanapoenda.
Oh Lord, we need peace in this country, our holy country, as you blessed Abraham, in the same way you will bless and I, as you blessed, you will fed with manna, and I, you will feed with manna, as you did, you defended on the way, wherever they went.
E Bwana, bahari ikagawanyika kwa jina la Yesu, na mimi hapa bahari za kila aina kwenye maisha, bahari za kiuchumi, bahari za ndoa, bahari za kihuduma zitagawanyika kwa jina la Yesu.
Oh Lord, the open in the name of Jesus, and I, the sea of every kind in my life, sea of the economy, the sea of the marriage, the sea of the ministry, to divide. In the name of Jesus, I connect with the God of Israel.
Najiambatanisha na Mungu wa Israeli, najiambatanisha na Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu.
I connect with the God of Jacob, God of Israel, God of Isaac, God of Abraham. I connect with this God.
Najiambatanisha na Mungu huyu
atenda mambo makubwa katika jina la Yesu.
Who does great works in the name of Jesus.
Ninakutangazia katika jina la Yesu, kama ambavyo Israeli walikula mana, nawe Bwana atakulisha kwa mana.
I announce the name of Jesus. As Israel ate manna, and God will feed you with manna.
Kama ambavyo Israeli bahari ziligawanyika mbele yao, na kutangazia kila bahari igawanyike.
As Israel, the seas divided before them. I declare every sea divided.
Naitwa David Limo, natokea zoni ya Boko, Boko na Bunju.
Sawa,
Tuni jana tulipokuwa katika, tulifanya maombi mengi kuanzia juzi jana, lakini jana wakati baba ameleta bendera ya Israeli na Tanzania, wakati naanza kuomba, mimi ni mgumu sana kutoa machozi, lakini nilisikia uzito sana.
ndio
Yani wakati naombea nchi nikasikia uzito sana mpaka machozi yakanitoka. Sijawahi, sikumbuki mara mwisho lini nimeomba machozi nikalia.
ukalia
Lakini ilivyokuja bendera ya Tanzania, wakati naomba kasikia uzito sana na machozi yakanitoka. Basi nikakaa nikajiuliza kwa nini. Wakati naendelea kutafakari kwenye maombi, nikasikia sauti inaniambia, David, unachukia sana nchi yako. Na ni kweli ninaichukia sana nchi yangu.
una my God.
Kwa hiyo nikaanza kujitafakari mwenyewe, nikagundua ni kweli naichukia nchi yangu. Hata baada ya kumaliza kusoma hapa, nilikuwa na kazi nzuri tu, lakini nilikuwa sina ile mapenzi na hii nchi. Nimeshasafiri safiri huko, hata nataka kusafiri lakini naenda kufanya nini hata sijui, lakini nataka tu niondoke kwenye hii nchi. Lakini ni mwisho wa siku nikaja pia, wakati naendelea kujitafakari,
Kwa hiyo ulikuwa na kazi, baadaye ukaichukia nchi ukaondoka zako.
nikaondoka. Ndio.
Ukawa nchi gani sasa?
Nilienda Japani, nikawa nakaa huko, lakini changamoto zikawa ni nyingi, mambo yakawa ni mengi, shoti nikarudi.
Ukawa unakaa huko. Acha.
Kwa hiyo yani hata passport yangu yenyewe ya Tanzania nimeweka cover la nchi nyingine. Kwa sitaki hata ionekane kama ni passport ya Tanzania. Yani nimeiweka cover, ni passport lakini nimeweka cover la nchi nyingine. Mtu akijua yeye anajua ni passport ya nchi fulani, lakini ndani ni passport ya Tanzania. Yani in fact ni mambo mengi. Lakini jana baada ya yale maombi, Mungu alinifungua kwa kweli, akaniambia changamoto yako wewe, hata ukikaa na wafanyabiashara wenzako, kazi yako ni kuiponda serikali, ni kumwongea rais vibaya, ni kuongea mawaziri vibaya, yani hamna kizuri chochote ninachokiongea cha serikali, yani hata ukikaa. Kwa hiyo baada ya yale maombi, namshukuru Mungu sana, alinifungua na nikajiombea, nikamwambia kweli Mungu, hiyo tabia ninayo, lakini nimekuja hapa kumshukuru Mungu kwa kunionyesha hilo na kunifungua kwenye hilo.
Moyo umesafishwa.
Amina. Kwa kweli namshukuru Mungu aliyeweza kunifikisha katika madhabahu hii. Nilikuwa naumwa, nilipooza upande wa kulia, na uponyaji nimepata hapa hapa kuanzia juzi, ninaweza kutembea kufika mpaka pale. Asante Yesu, nakushukuru sana. Asante Baba wa madhabahu.
Si unaweza ukasimama ukampigia Yesu makofi. Amen.
Kwa kweli napenda kumshukuru Mungu tu kwa ajili ya kuniponya hapa mahala, na mtumishi wa Mungu ambaye yuko hapa, mchungaji wa kanisa hili. Jamani, Mungu na awabariki na awazidishie mema katika maisha yenu. Asante.
Kitu cha kwanza ni kwamba beginning nilikuwa kama mtu asiye na makao. Nina familia lakini ninakuwa kama sina makao, lakini Mungu akaniinulia mama, akanifanya kama mtoto wake.
Wow.
Kupitia huyo mama ndo mwanzo wangu wa kufika hapa, akaniunganisha ni kama familia yangu kabisa. Kwa hiyo ni mwanzo wa kufika hapa na kufika katika madhabahu hii. Jambo la pili, baada ya kufika katika madhabahu hii, nilikuwa nimeteseka zaidi ya miaka 4 toka nimehitimu, sina kazi. Lakini baada ya kufika hapa mwezi wa 3, Mungu akanipa kazi.
Mimi niko hapa na familia yangu, tumekuja kumshukuru Mungu aliyetenda mambo makubwa kwa mke wangu.
Ndio. Sawa.
Mke wangu alikuwa anaumwa, alikuwa na pressure, sukari, ikapelekea mpaka kuparalyze. Mpaka sasa hivi mke wangu anatembea, anafua nguo yeye mwenyewe,
Si unaweza ukamshangilia Bwana kwa makofi yako. Glory be to Jesus. Ndio.
ana uwezo wa kuingia bafuni akaoga yeye mwenyewe, ambapo nilikuwa namuogesha mimi, na mpaka mafuta mimi, na mvalisha nguo mimi.
Jesus.
Mungu ametenda mambo makubwa sana, nashukuru sana. Tumefika hapa mwaka 2022.
Akiwa kwenye hali hiyo.
Alikuwa kwenye hali hii wa kumbeba, mweke hapo, mrudishe hapa.
Wangapi wanamkumbuka huyu mama?
Usipombeba hawezi.
Kila ibada alikuwa ananyanyuliwa, analetwa, anawekwa.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi mnaona amekuja yeye mwenyewe na anatembea yeye mwenyewe.
Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako.
Huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 favor. Mighty name of Jesus.